Bwana Yesu asifiwe. Je, utaaminije kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Cha kwanza, ili jambo ni la kiimani zaidi, na ili uamini lazima uwe na uthibitisho, na uthibitisho umetolewa katika Yohana 3 fungu la 16. Yaani kila amwaminie na asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kupitia kumwamini Yesu, Biblia imekuthibitishia kabisa hautapotea bali utakuwa na uzima wa milele. Wanafunzi wake na Yesu, kuna muda Yesu aliwaambia kwamba msifurahi kwa ajili ya hilo, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Yesu aliwaambia maneno haya kwa sababu wanafunzi wake walimwamini yeye. Kwa hiyo kupitia kumwamini Yesu hautapotea bali utakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo kupitia kumwamini Yesu, jenga imani yako ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa sababu ukiwa na Yesu unahesabiwa kama wewe ni mshindi wa dhambi. Katika Marko 9 fungu la 23 inasema, Yesu alisema msemo huu kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Kwa hiyo kama utajenga imani yako ya kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, hilo jambo linawezekana kabisa, ila kupitia kumwamini Yesu. Kwa hiyo angalia imani yako isitikiswe na kitu chochote. Endelea kujenga imani yako ya kwamba wewe ni mshindi kwa sababu unaye Yesu aliyeshinda.